Kama kawaida sisi Seven Crown Media tumekuwa tukikuletea taarifa ambazo hazijapoa, taarifa ambazo zina uhakika 100% ndani yake, na ili uendelee kupata taarifa zetu usiache kubonyeza subscribe, bonyeza subscribe hapo chini, na tunaendelea. Na baada ya Kibu Denis kutimka na kuiacha Simba Sport Club katika maumivu makali, na wasijue ni kwamba Simba wasijue huyu mwamba kaelekea wapi. Na baada ya Kibu kutimka zake kwenda Ulaya, ambapo taarifa rasmi zilisema kwamba alikuwa kwenye mchakato wa kujiunga na klabu ya ligi kuu huko Norway, na hivyo habari zilizotufikia ni kwamba dili hilo la Kibu Denis limegoma mwamba baada ya Simba tu kumtaka mchezaji huyo arejee nchini mara moja na kutamkishwa kwamba hawamuuzi tena. Na ikumbukwe mwanzoni tu Simba walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na klabu ya Kristiansund BK ya huko Norway, na walikuwa tayari kabisa wameelezea kumwachia mchezaji huyo, ila ghafla tu Simba wakawatumia email Kristiansund BK na kuwajuza Kibu hauzwi tena. Oya, imekuwa ghafla sana eh? Naam, hii ni baada tu ya kuhisi kuwa kuna kitu kinaendelea kutoka kwa majirani zao wa Kariakoo, yani Young African, watu wa Jangwani, pengine kuna kamchezo wanakafanya. Na baada ya email hiyo ya Christian BK waliogopa sana. Yani baada ya kutumiwa email Christian BK waliogopa sana na kuendelea kumfanyia mchakato Kibu Denis, na badala yake wakamtaka amalizane na Simba kwanza, kisha wao watamsajili. Kwa hivyo wakasema hawawezi kuingia katika mgogoro wa mchezaji ambaye wanahisi bado kuna changamoto ya mauzo. Na hivi sasa Kibu yuko safarini kurejea Tanzania na anarudi akiwa hajapata dili lolote huko alikokwenda, na Simba wamemtaka mchezaji huyo arudi Dar es Salaam ili mazungumzo na Kristiansund BK yafanyike akiwa hapa hapa, sio yafanyike akiwa kashajoin tayari. Kwa hivyo wanamtaka arejee kwanza Bongo, ndiyo mambo mengine yafuate. Kama kuna adhabu, kama kuna faini, kama kuna kesi itafanyika wakiwa wameshafika hapa Bongo. Na bali ya kujiunga na timu za Ulaya ya Simba Sport Club wamegoma wakidhani pengine kuna kitu wanachezewa na watu wa Yanga, pengine ni kamtego tu kanafanyika. Naam, ni kweli ni kwamba kimenuka, kimenuka, kimenuka huko. Ebana, Kibu Denis, Kibu Denis, Kibu Denis mwamba anaomba msamaha tena, anaomba kurudi Msimbazi kwa sababu mambo yamekuwa magumu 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 huko Ulaya, anaomba wampokee, na ametuma caption ya kwamba maisha yana safari ndefu sana katika utafutaji, mtoto akinyea mkono haukatwi, Simba nguvu moja. Ni maneno kuntu kutoka kwa Kibu Denis ambaye inaonyesha anaomba msamaha. Naam, ibana, ni kuombe usubscribe, bonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zitakuwa zikiingia hapa hapa Seven Crown Media. Ibana, enjoy the day.